Kutokana na machafuko yanayoendelea nchini Kongo na jitihada za waasi wa kundi la M23 kupambana kuuchukua mji wa Goma, madereva wa magari makubwa ya mizigo, malori ambao ni Watanzania wamekwama katika eneo la Jambo Safari katika mji wa Goma. Kupitia video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, madereva hao wameeleza kuwa hali siyo nzuri katika eneo walilopo na wana takriban siku 4 wamekwama. Mmoja wao amejitambulisha kama Alois Emmanuel ambaye ni dereva wa kampuni ya RMD amesema, "Tunaomba msaada, sisi huku tulipo hali ni mbaya." Wakati wakiendelea kuzungumza, imesikika milio ya risasi, jambo linaloashiria wapo katika eneo ambalo si mbali na mapigano yanayoendelea. Hii hapa ni video ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mungu awajalie warudi salama nchini Tanzania. Hii hapa iangalie, itazame mwenyewe video.
Naomba msaada jamani, tuku tunakufa bunduki leo siku ya 4 jamani.
Tuna maji,
Hatuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva
Jamani, tunaomba msaada. Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Alois Emmanuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu. Kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
kama hivi. Watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Bana, mimi naonekana hapo. Naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Naitwa Ramadhani Rashidi, nipo Jambo Safari hapa Goma. Hali mbaya sana, maji hatuna, chakula hatuna, tunajificha muda wote tu. Mapema.
Toka asubuhi watu.